Tuzo za Grammy licha kuwa tayari zimeshafanyika usiku wa Jumapili Machi 14, lakini bado waandaaji wa tuzo hizi wanazidi kuandamwa kutokana na mapungufu mbalimbali ambayo kila mwaka yanajitokeza. The Weeknd kuelekea kufanyika kwa tuzo za Grammy alitangaza kuwa hatojihusisha tena na tuzo hizi na kuwa hatosubmit kazi zake kwa ajili ya kuwa considered kwenye nomination ya tuzo hizi. Hii ilitokana na yeye kutojumuishwa kwenye nomination ya tuzo hizi kwenye msimu huu licha kuwa na mafanikio makubwa ya kimuziki kwa mwaka 2020 hadi mwaka huu 2021. Sasa The Young Money Boss Lil Wayne kupitia Twitter amezitusi tuzo za Grammy bila kutoa sababu yoyote. Taarifa zinadai kuwa huenda Lil Wayne kutokuwa nominated kwenye tuzo hizi licha kuwa alitoa kazi kibao pamoja na albums kwa mwaka 2020 kuelekea mwaka huu, lakini tuzo hizi kamweka pembeni. Kwenye maisha yote kimuziki ya rapper Lil Wayne kupitia Grammy Awards amekuwa nominated mara 25 pekee na kushinda tuzo 5 tu, na mara ya mwisho kushinda tuzo za Grammy ilikuwa ni mwaka 2016 ambapo alishinda kwenye kipengele cha Best Rap Performance kupitia wimbo alioshirikishwa na Chance the Rapper, single inaitwa No Problem. Kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kwa sasa, imedhaniwa kuwa hatoshiriki tena kwenye tuzo hizi ambazo ni kubwa duniani upande wa muziki kwenye genre tofauti tofauti. Hata Nicki Minaj kwa mwaka 2020 aliwahi kutweet kuwa hatosahau kipindi ambacho alinyimwa tuzo ya Best New Artist wakati ambapo alikuwa na hits 7 ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kwenye chart ya Billboard na kuwa na mauzo makubwa ndani ya wiki ya kwanza tangu album ya Pink Print itoke. Sio yeye tu, kwani hata Drake aliwahi kusema kuwa mtu yoyote asishangazwe na mabadiliko yanayotokea kwenye tuzo hizi za Grammy kila mwaka na wasanii wa focus na muziki ambao unahusu jamii na sio tuzo. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medikzedek.